Poa.
Pole sana kwa matokeo haya.
Nashukuru.
Matokeo namna hii yamekugusa kwa kiasi gani?
Nimeumia kusema kweli, kwa sababu mimi ni shabiki damu wa Simba. Kwa hiyo nimeumia, ila poa tu, kwa sababu mechi bado zipo, tunaendelea na mechi. Kuanguka kwa mechi moja sio kuanguka mechi zote. Mechi bado zipo, game inaendelea.
Na kwa namna ilivyo, nadhani nafasi ya kuendelea kupigania ubingwa upo?
Bado ipo. Nilikuwa na mechi moja tumepoteza, hajapoteza mechi zote, tumepoteza mechi moja. Kwa hiyo bado tunayo imani, bado.
Kwa matokeo namna hii, goli lilipofungwa ulikuwa katika hali ya namna gani?
Hali ya kawaida, japo nilikuwa na pressure lakini ilishuka, kwa hiyo hali ya kawaida. Kwa hiyo fresh.
Okay, na pengine sasa kama mtazamo wako nadhani kitu gani sasa unahitaji kuongezwa ili muweze kupigania ubingwa?
Yaani hapo kocha tu kwa sababu kashaona madhaifu, kwa hiyo watu wote yani walikuwa wanapita kwa Nyoni, Nyoni kashazeeka jamani, Nyoni kashazeeka. Yaani wote wanapita kwa Nyoni, Nyoni kazeeka jamani. Watuumize sisi tunaumia, sisi tunalipa hela zetu, humu tunaacha nyumbani zetu, waume zetu tunaacha kuja kushangilia mpira, wanatuumiza. Wao wanakaa wanastarehe tu, sisi ndio tunaumia, sio wao. Sisi ndio tunaumia kwa sababu tunaacha familia zetu, tunaacha waume zetu, tunaacha watoto zetu, tunakuja hapa. Mpaka sasa hivi saa ngapi sijaondoka nyumbani, nipo hapa. Kwa hiyo nawaomba viongozi wetu wasituumize. Mechi hii moja sawa, tumekubali tumefungwa, ila mechi inayofuata wasituumize.
Mlikwama wapi leo dada?
Hatujakwama, ila tu ndio bolu. Bolu kuna matokeo matatu: kushindwa, kushindwa na kufunga. Tumekubali tumefungwa, hatujakwama bado, mechi inaendelea.
Watu waliopo kileleni pale wanaamini kwamba wamefika na hakuna
Sio kweli, kwa sababu ndio kwanza mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili hajafika. Kufungwa mechi moja sio kufungwa mechi zote. Tumesema bado mechi, bolu linatembea. Tumeshindwa mechi moja, tumekubali, bolu linatembea. Ndio kwa mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili hajafika. Kwa hiyo wakae kileleni, najua watashuka, lazima kushuka, watashuka.
Lolote wakati wowote.
Sasa ukiwa kama HR, kuna mabadiliko ya makocha. Sasa hivi yupo Kale Ongala pamoja na Agrey Morris. Labda tutegemee hivi karibuni kupata chochote au kutambulishwa kwa kocha mpya?
Hilo siwezi nikalizungumzia, ni jambo la benchi la ufundi. Mimi ninachozungumza leo hapa ni namna gani tumepata ushindi. Hapa tulipo na Azam FC tumeroa midamu. Mnyama kachinjwa. Tumemchinja. Kapasuka nyumbani kwake.
Kila la heri.
Nani anabisha?